Tunaitegemea hapa Tanzania, timu kubwa ambayo inapendwa, ilikuwa inaonyesha njia, kila mtu alikuwa anaishangilia Simba, hata mimi mwenyewe nilikuwa naifurahia Simba, ilikuwa imepiga hatua 12 mbele, lakini leo imerudi hatua 20 nyuma. Umeshanielewa? Timu ambayo ilikuwa inachukua makombe leo inakuja kushangilia kiatu, ni aibu. Mimi nilifikiri labda watainama, wataondoka, kwamba kwenda kujiuliza kwamba jamani, msimu huu tumeferi wapi? Na nataka niwaambie viongozi wa Simba wawaangalie mashabiki zao. Umeona? Mashabiki zao leo wametafuta kichaka cha kujifichia kwenye kiatu. Umeshanielewa? Sasa timu kubwa kama hii haitakiwi kuwa kama hivi. Tunataka timu kubwa kama Simba, kwa sababu mimi nasema hivi, naishukuru, naipongeza Yanga kwa sababu gani? Yanga katika ligi kuu imechukua ubingwa timu zikiwa strong, timu zikiwa imara. Simba alikuwa anachukua ubingwa msimu uliopita, timu kama Coastal Union anakuja hapa Tanzania, anakuja hapa Dar es Salaam, timu haijala, timu imefika siku hiyo hiyo, mazoezi anafanya siku hiyo hiyo, anaingia uwanjani anapiga goli 7. Lakini msimu huu tumeona kila klabu inayokuja inafanya vizuri, inajizatiti, umeshanielewa? Yanga imeenda kupigwa na Ihefu, umeshanielewa? Lakini msimu uliopita Yanga alikuwa anamkunguta Ihefu 8, anamkunguta 9 ugenini, nje ndani anampiga. Lakini tumeokota pointi ngapi? Tumeokota pointi 3-3. Umeshanielewa? So nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga wenyewe wanasema hivi, Simba anasema msimu ujao tutasajili. Mimi nataka niwaulize kwamba je, sisi Yanga tutalala? Yaani wenyewe watakuwa wanasajili, kwa sisi tutakuwa tumelala tu tunawaangalia Simba anavyosajili, si ndivyo? Nataka nikwambie kwa viongozi wa Simba na janja janja yao, mimi nawaamini Waarabu. Waarabu wanaweka pesa mezani, hawanaga ujanja. Umeshanielewa? Bosi wetu Garibu GSM, yule ni bosi, nisikufiche brother. Yule anaweka pesa mezani, hanaga mamama, hanaga comedy, hanaga vihoja, hanaga skendo za hovyo hovyo. Yule anaweka mambo clear. Umeshanielewa? Tunamleta Aziz Ki, wenzetu tulisema haya, leteni nani yule? Chukueni Mudathir Yahya. Umeshanielewa? Wakamtema Mudathir Yahya, wakaenda kumchukua Sawadogo. Sawadogo karibuni mechi 10, hajacheza hata mechi hii, hata mechi moja. Haya, mngemchukua Mudathir Yahya sangawasaidia. Umeshanielewa? Kwa nataka niwathibitishie ujanja ujanja huu utaendelea hata msimu ujao, watakosa kombe, watang'ang'ania kiatu. Kwa kama wenyewe wameamua kwamba watachukua kiatu msimu ujao, sawa, sisi tutakubali. Lakini Fiston Mayele tulimtoa AS Vita kumleta hapa Tanzania kutuletea makombe, sio kuchukua kiatu. Kiatu ni maslahi binafsi. Leo Mayele hata kiondoka itakuwa tumeshamsahau, hatutamjua tena. Leo Kagere tulikuwa tunamshangilia Kagere, Kagere yuko wapi? Si yupo Singida, tumeshamsahau. Lakini kama akileta makombe kama alivyoleta makombe msimu uliopita, tulikuwa tunamshangilia kama mtu Kagere, Kagere. Kagere saizi ni kichaka. Hiki cha Saido ni kichaka. Timu kubwa kama Simba kushangilia kiatu cha Saido ni aibu, ni aibu kwa nchi. Tumefezeheka, tumefezeheka. Mimi nilifikiri leo watatoka kimya kimya. Kwa nini unashangilia kiatu? Timu Simba imechukua, ilikuwa inafika robo finali. Robo finali kafu. Umeshaelewa? Amefika robo finali kafu. Mayele amechukua CAF Confederation goli 7, top score. Umeshaelewa? So leo tunaweza tukawa na mashaka na Mayele kukosa kiatu cha Tanzania. Kama ameweza kuchukua cha Afrika, tumeshindwa cha Tanzania. Hajashindwa kwanza, magoli 16 16. Haya, shida iko wapi? Kwa nataka nikuthibitishie, kupanga ni kuchagua. Kama amechagua kuchukua kiatu, tunawashukuru, chukueni kiatu, lakini nataka niwatahadharishe GSM, Engineer Hersi, wala watoto wa mjini.
Mwananchi mbona kama umepanic hivi? Saido kuchukua kiatu.
Yani mimi inatakiwa nicheke, inatakiwa ni fly. Umeshanielewa? Saido ni mchezaji mzuri, lazima nikiri. Saido ni moja ya wachezaji watano bora Tanzania. Isipokuwa kwa Saido kwa saizi, umeshanielewa, kwa ligi ya ndani hata msimu ujao atawaofa kitu kikubwa sana Simba. Isipokuwa kimataifa, watafute mtu ambaye atawasaidia kwenye lile eneo la Saido kimataifa. Kimataifa Saido amefanya hovyo Ntibazonkiza. Lakini Yanga leo tunasema hivi, tumeshindwa, si ndivyo? Tumeshindwa fainali. Tunapongeza wenzetu tangu 93 wa Biola Cup mpaka leo tunajivunia kwamba Yanga ndio kidogo ametotoa kimasomaso. Yanga wana Simba wanaona gere Yanga eti kwenda Mama Samia kutuita Ikulu. Umeshanielewa? Pale huwezi kwenda, yani huwezi kwenda kindondokera pale. Pale unaenda umefanya jambo kubwa. Pale sio disco kwamba kila mtu aende. Umeshanielewa? Umefanya jambo kubwa, tumeitwa, tumejipongeza, wanasema eti sisi tulifuata ubabwa. Tulifuata ubabwa. Si ndivyo? Sawa, ubabwa tumekula na Ikulu tumeenda. Wao wameenda, wamewahi kwenda Ikulu lini? Tunasema hivi, wao wamewahi kwenda Ikulu lini? Sisi tumeenda Ikulu, tumeweka rekodi kubwa Tanzania, ligi kuu tumechukua ligi kuu, tumechukua ngao ya jamii, kesho kutwa tunaenda kuchukua FA. Wao wametoka Kapa wanashangilia kiatu. Kweli leo Simba ndio kushangilia kiatu? Mimi siapani, lakini nimefurahi kwa sababu gani? Wamejifichia, wanasema hivi kwa Saido ndo kakichaka chao. Lakini viongozi wa Simba chonde chonde waangalie, wawaonee huruma mashabiki zao, waangalie jinsi wanavyoteseka leo. Kakichaka kweli kwa Saido, kiatu chenyewe magoli hapo sawa, wanashangilia. Ni aibu, ni fedheha, tumefedheheshwa. Viongozi nafikiri watakuwa wameshasikia.
Kwamba hiki kilichotokea msimu huu mashabiki ni kama kichaka kutu kejeli sisi mashabiki wa Yanga, lakini uhalisia wanajua kwamba tume wrong number. Msimu ujao wamesema tasajili, ongereni sajilini, lakini sisi Yanga tunaenda kulala hatusajili, ila nyinyi Simba ndo mtasajili kuliko sisi. Umeshanielewa? Na kama ujanja ujanja ukiendelea back to back mpaka 2030 Mama Samia Suluhu Hassan atakapotoka madarakani, na huu ubingwa ndo tutauachia, na tukiuachia tutaangalia kumpa, tunaweza tukampa Azam, tukampa EF, tukampa yoyote. Umeshanielewa? Kwa sababu hatutishi na mtu, sisi ndio wananchi wa nchi hii. Ukiitwa mwananchi manake ni mtawala. Umeshanielewa? Wenyewe wanasema ni wenye nchi. Nataka ni watofautishe kati wa mwenye nchi na wananchi. Wananchi ndio wenye mamlaka makubwa katika nchi kuliko mtu yoyote. Umeshanielewa? Yule mheshimiwa rais nisifike huko, lakini nataka nije huko kwenye wananchi kwa sababu nisije nikavuka mipaka. Lakini nataka nikutahadharishe, wananchi ndio wenye mamlaka makubwa katika nchi. Kwenye football Yanga tumeshaonyesha, umeshanielewa, tumechukua ubingwa kwa pointi karibuni 7. Umeshanielewa? So waendelee kuwashabikia. Wanasema sawa wadogo, wanasema Otala, wanasema Kipani, wanasema nani ametuferisha. Ametuferisha vipi? Mbona na sisi tumemchukua Nkane? Sisi tumemchukua Laki Zati wa kina Ambundo. Si wale pale, lakini wametusaidia, timu imechukua ubingwa. Umeshanielewa? Wanasema Saido mbovu. Saido mbovu sawa, hajacheza mechi zote. Nini kimetokea? Si Saido mbovu? Nani wanasema Sawadogo mbovu? Haya, mmemweka pembeni, mechi zote hajacheza, mmechukua ubingwa.
Lakini mwananchi mlisema Saido ni babu kipindi kile anakuja Simba. Mlikuwa mnamdhihaki Saido. Leo alichokifanya pengine yeye ndio anaweza akatangazwa kuwa mshindi wa kiatu.
Nataka nikwambie kitu kimoja blaza. Kwa hatua tulipofikia, si ndivyo? Saido nimeshakiri kwamba Saido ni mmoja ya wachezaji watano bora Tanzania. Isipokuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo ile kazeeka tunaitoa ile, tunaifuta.
Ni mchezaji mzuri, sio mbaya. Mimi ni mwanamchezo, mimi nimecheza mpira blaza, umeshanielewa? Mimi sizungumzi kama kuzungumza kama chizi. Mimi nimeangalia, nimecheza mpira na ujua mpira, najua kuelezea, najua ethics zote za mpira. Umeshanielewa? Saido sio mchezaji mbaya, lakini nataka kukuambia sisi hapa pale Yanga sio kwamba Saido alikuwa mbaya. Saido aliomba miaka mitatu kwamba jamani, naomba miaka mitatu tufanyaje? Ni saini. Sisi Yanga tukasema bwana, wewe kwa uwezo wako, kwa umri wako kimataifa huwezi kuperform, hebu chukua mwaka mmoja basi tuendelee. Umeshanielewa? Akaleta vurugu kule Mwanza, si nini, akaenda kwenye madisco yake, tukasema bwana, Yanga ni klabu kubwa, huwezi kutusumbua, tembea. Akazunguka upande wa pili akaenda Geita, ndio leo yuko hapa anagombania. Haya, Saido amecheza mechi za kimataifa, amefanya nini? Ndio maana unasema hivi, kwenye mechi za ndani Simba atawaofa kitu, atawasaidia kitu, na mimi nakubali, lakini kimataifa watafute mchezaji ambaye atareplace ile nafasi. Lakini kama watasema wataenda kifua mbele, Saido si namba msimu ujao namba 10 atacheza Saido, Saido, Saido. Nakwambia robo finali itabaki vile vile mwaka robo, Abiola ndio atakuwa mashindano yao. Yanga msimu ujao tutafika finali. Nakwambia nisikufiche brother, ukweli ni Mungu, kila mpira ni mchezo wa wazi, sio wa chumbani, sio kwamba sisi unaweza kuzungumza si nini. Yanga tumecheza hapo mpira umeonekana. Umeshanielewa? Ni bahati mbaya vitu vilitokea, lakini tumeenda kushinda ugenini. Umeshanielewa? Na mpira tumeuona. Umeshanielewa? Vurugu tulizofanyiwa pale kila mtu ameona. Umeshanielewa? Simba wanazungumza, lakini uhalisia wa mambo wanaujua. Nisikufiche, msimu ujao tutaleta kikombe. Mama Samia Suluhu Hassan kaa mkao wa kula. Afu yule mama yule anakuambia yule ni mwananchi. Kwa sababu mambo, hebu angalia. Alitoa milioni 5 5. Alivyoona Simba ametoka akaleta milioni 10. Alivyoona sina nini akaleta milioni 20. Milioni 20 tumesema tunashukuru tumezichukua. Haya huku na huku chukua ndege. Jamani huku kupenda gwani hata kama ni festival last born, lakini tumezidishwa kupenda hata wenzetu hawa basi wasaidiwe kidogo. Tusipendelewe sana sisi jamani, hata hao wenzetu kidogo waangaliwe. Jana ametupoza poza pale kwamba hata Simba msimu ujao nini tutawabeba si nini. Pale alikuwa anapiga kipepsi kulevo mambo, lakini alikuwa anasema Yanga fanyeni kweli. Ndio maana amemwambia GSM endelea kufanya biashara. Umeshanielewa? Hizo pesa ambazo tutakuwa tunapata za faida peleka kule kwa wananchi, tuchukue ubingwa wa Afrika. Na nisikufiche, si tumechukua ubingwa. Kesho kuna paredi. Nitaka kusahau maskini ya Mungu. Kesho kuna paredi. Umeshanielewa? Kesho kuna nini? Kuna paredi. Kesho kuna paredi la kidunia. Tumeleta basi high class kutoka Marekani la Real Madrid. Umeshanielewa? La Real Madrid tumelipiga chata. Umeshanielewa? Ungekuwa na muda ningekuonyesha. Tumeshalipiga chata, kila kitu liko super clear kabisa. Umeshanielewa? Kariakoo pale kesho, mtaa ule wa ndugu zetu, watani zetu, tutakaa masaa 8. Umeshanielewa? Tutakaa masaa 8 pale, kila mtu alishike, wakina nani, Kibu Denis, wakina Akpan, wakina Sawadogo, wakae pale, kila mtu afanyeje, aliguse, alizike, kwa sababu ndugu zetu wale wachezaji wametoka msimu huu kapa. Leo unamuona Kibu hapa ametoka, anatoka kichwa chini. Hivi kweli ndo hii ndo tulipofikia hapa? Ndo tulipofikia hapa. So nataka niwathibitishie Yanga msimu ujao, namalizia msimu ujao. Ndio maana nasema hivi, tunamshukuru Mama Samia kwa sababu Mama Samia tangu achukue madaraka tumechukua ubingwa back to back, sio ubingwa tu, makombe yote. Umeshaelewa? Hatujaacha hata birika, hata sufuria, hata birika hatujaacha, tumechukua back to back. Haya makombe, sio ngao ya jamii, kila kitu tumempiga. Haya wenzetu leo wanasema, haya mwenyekiti wao alisema hivi, furaha yetu Msimu huu malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafunga mtani. Na washukuru mtani, mmefanyaje? Mmempiga, ndo malengo yenu makubwa, mmechukua kiatu, hongereni. Sisi Yanga kesho kuna paredi wa Tanzania wote walioko nchi za nje, walioko Tanzania, Dar es Salaam, mikoa ya nje waje kesho, tuna paredi kubwa la kidunia tunalifanya hapa. Wenzetu wanashangilia kiatu cha Saido. Hongereni. Na Saido hajachukua kiatu blaza, lazima tuweke sawa kwa sababu wote wa magoli 17. Umeshanielewa? Wanasema sio ana assist nyingi. Je, kazi ya Fiston Mayele ni nini? Kwa anakuwa anajipasia yeye mwenyewe Fiston na anajifunga mwenyewe, anafunga mwenyewe. Hiyo kazi inawezekana? Mfungaji ni mfungaji, ana magoli 17 kama Salah na Mane, sio aligawana kiatu. Wanasema Saido ana assist nyingi. Yule ni kiungo mshambuliaji, Fiston Mayele ni namba 9. Sasa namba 9 atakuwa anajipasia yeye mwenyewe, anafunga yeye mwenyewe. Huo utaratibu wa wapi? Kwa mpaka saizi ni 17 17. Kwa mpaka saizi nashukuru Mungu, tumefanyaje? Tumeshatimiza malengo. Simba mama Jeni bye bye, mwakani tuonane. Wamesema watasajili kwa ujanja ujanja wao. Wataleta wale wale wakina Sawadogo B. Umeshanielewa? Wale wale wataleta. Kwa sababu mimi nawajua wakina Engineer Hersi, wale watoto wa mjini wanajua, wana akili. Wale wameishi hapa mjini wanajua mifumo kila kitu. Wanajua plani zote kila kitu. Umeshanielewa? So waendelee na hiyo michezo. Yanga ni bingwa. Saizi kila msanii, kila mtu eti ni shabiki wa Yanga. Wa Simba wote, mashabiki wote wanakimbia. Wote saizi kila mtu ni Yanga. So tujitahadhari ndugu zangu, nataka niwaambie. Ligi Kuu Tanzania imeisha. Fiston Mayele, Saido Ntibazonkiza ni wafungaji bora. Umeshanielewa?